Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omary Mgumba amesema kukamilika kwa ukarabati wa kivuko cha MV Tanga kutaboresha huduma za usafiri na kuongeza kasi ya maendeleo kwa wananchi wa Pangani na mkoa wa Tanga kwa ujumla. Mgumba ametoa kauli hiyo wakati wa hafla ya kukabidhiwa kivuko cha MV Tanga wilayani Pangani na wakala wa ufundi na umeme TEMESA baada ya ukarabati wa kivuko hicho kilichogharimu kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 1.
Kukamilika kwa ukarabati wa kivuko hiki cha MV Tanga kutaboresha huduma za mawasiliano na usafirishaji wa bidhaa na wananchi mbalimbali, hivyo kuongeza kasi ya maendeleo na ukuaji wa kiuchumi kwa wananchi wetu. Imetajwa pia miradi ya ujenzi na ukarabati wa vivuko mbalimbali hapa nchini kama alivyoainisha mtendaji mkuu wa TEMESA, ambapo ujenzi na ukarabati wa vivuko hivyo huzingatia viwango vinavyotakiwa kimataifa, ambapo hapa nchini vinasimamiwa na shirika la wakala wa meli Tanzania, yani TASAC. Naamini TASAC wataendelea kutekeleza jukumu lao kwa kuhakikisha ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika kwenye vivuko vyetu ili kuhakikisha ubora na usalama wake, ili kuendelea kuhakikisha usalama wa abiria na wafanyakazi wa vivuko huo unakuwepo muda wote. Na kupongeza jitihada zinazochukuliwa katika ukarabati wa vivuko mbalimbali, kwani kufanya hivyo kutaongeza huduma za usafiri majini hapa nchini na kwetu Tanga. Na nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana mkuu wa wilaya yetu wa Pangani ndugu Lingo kwa kuchukua maamuzi ya haraka kwa kuongeza muda wa kutumika kivuko hichi kutoka saa 4 mpaka saa 6. Kwa niaba ya wananchi wa Pangani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana.
Kwa upande wake, Naibu katibu mkuu wizara ya ujenzi na uchukuzi Sekta ya Ujenzi Ludovick Nduhiye amesema kwa mwaka wa fedha 2022/2023 wakala unatekeleza ununuzi wa vivuko vipya 8 ambavyo vitatoa huduma katika ukanda wa ziwa Victoria na vingine vitafanya kazi katika ukanda wa bahari ya Hindi.
Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, imekuwa ikihakikisha inasimamia ujenzi na ukarabati wa vivuko na miundombinu yake kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Kwa mwaka wa fedha 2022/2023 wakala unatekeleza ununuzi wa vivuko vipya 8. Baadhi ya vivuko hivyo ni pamoja na vivuko vitakavyotoa huduma katika ukanda wa Ziwa Victoria na vingine vitafanya kazi katika ukanda wa Bahari ya Hindi.
Ukarabati mkubwa uliofanywa umegharimu jumla ya shilingi bilioni 1,118,092,480. Kivuko hiki kina uwezo wa kubeba abiria 100, kati yao abiria 50 wakiwa wamekaa na abiria 50 wakiwa wamesimama. Kina uwezo wa kubeba tani 50 za mizigo ikiwemo gari ndogo 6.
Mkurugenzi wa Dar es Salaam Merchant Group ambaye ndiye wahusika wa ukarabati wa kivuko hicho cha MV Tanga, Rayton Kwemba, ameishukuru serikali kwa kuendelea kuwaamini wakandarasi wazawa kwa kuwapatia miradi mbalimbali.
Napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu shupavu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa alionayo kwetu sisi wakandarasi wazawa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali hapa nchini. Kwa kweli ni heshima kubwa kwetu sisi wakandarasi wazawa. Tunamwahidi hatutamwangusha.
Ukarabati wa kivuko cha MV Tanga ulianza kufanyika mwezi Juni mwaka 2022 na kukamilika mwezi Novemba 2022. Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Emma Kigombe.